Unaangalia Maswa Digital TV. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.
Karibu sana msikilizaji wa Maswa Digital TV popote pale ulipo, ni kusitu kwamba usisite kusubscribe, kulike, comment na kushare kwa mastori mengi, hasa mastori ya kimichezo. Zikiwa zimebaki siku tatu tu dirisha kubwa la usajili kufungwa, Simba wamempa thank you Peter Banda, na sasa si mchezaji wa mnyama kama jinsi ambavyo ilikuwa. Taarifa hizi zilikuwepo toka zamani tu, kwa maana kwamba Simba ilihitaji kuachana mchezaji mmoja ili kusudi kuweka midhania sawa, na ni mchezaji ambaye ameonekana kutokuwa na nafasi mbele ya Robertinho, na ni mchezaji ambaye alikuwemo kwenye wale wachezaji ambao walikuwa hawana nafasi sana mbele ya Robertinho, na alipendekeza kwamba kama itawezekana wamtoe kwa mkopo ili kusudi aweze kuongeza kipaji chake kwingine.
Bwana rasmi Ninja ajiunga na Lubumbashi ya DR Congo. Mlinzi wa zamani wa Yanga Abdallah Shaibu Ninja amejiunga na FC Lubumbashi ya DR Congo inayoshiriki ligi kuu nchini humo baada ya mkataba wake kumalizika na Yanga. Ninja ataitumikia klabu hiyo kwa muda wa miaka 2 kabla ya kujiunga na FC Lubumbashi msimu huu wa Ndondo Cup 2023. Ametumikia Kibangu Rangers na kuisaidia kufika nusu finali kwa kufunga goli moja na kutoa pasi ya goli kwenye mchezo wa robo finali dhidi ya Keko Future. Kila la heri. Jamaa alikuwa kwenye Ndondo Cup, amekula Lubumbashi Kongo pale. Unasema yula, unasema kwa uchache sana, kumbuka tuko nyuma ya muda.
Nadhani ataongeza kitu kama ulivyosema. Shaibu Ninja ni mlinzi ambaye ni mzoefu. Amecheza kwenye vilabu vikubwa, kwa mfano amecheza Yanga, amecheza ligi kuu ya Marekani MLS kama ulivyosema. Kwa hiyo kwa kifupi sana nadhani ataongeza kitu kwenye timu ya Lubumbashi kwenye kipindi cha miaka 2 ambacho atatumikia mahala pale.
Shida ni kwamba hawa wachezaji waga wadumu sasa, wachezaji wa Tanzania. Na akienda huko muda mchache tu haupo.
Unajua anaweza swala la kudumu au kutokudumu kwa mchezaji, na kuna vitu vingi ambavyo vinamsababisha, si ndio hivyo? Kwanza kujitambua na vitu vingi kadha wa kadha, lakini sasa hatumaanishi eti kwa sababu ya historia ya wachezaji wengine na yeye mwenyewe atafanya hivyo. Lakini tumuombee au tuseme kwa nafasi yake kwamba tumeangalia uwezo wake, kwamba ameweza kucheza vilabu vikubwa, amepata uzoefu ya sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo hata kama akicheza pale, kwa sisi tunavyomjua, anaweza akaongeza kitu. Kwa hiyo masuala ya kufeli au kufaulu tunamwachia sasa, kwa sababu yeye mwenyewe ndo anajijua, yeye ndo mchezaji, yeye ndo anafanya mazoezi na timu, yeye ndo anamsikiliza kocha, yeye ndo atacheza, umeona? Lakini tunaongelea kwa historia, kwa hichi kitu ambacho amekifanya mpaka sasa hivi, ataongeza kitu kwenye hiyo timu.
Sawa, tunazidi kusonga mbele. Jimson Mwanuke alisemekana aondoke, kajamaa kamegoma. Kamesema kwamba kama unataka niondoke hapa, nyie nivunjieni mkataba tu. Haya mambo ya kusema kwamba nitoke kwa mkopo sitaki. Ka Jimson Mwanuke Simba basi. Akataki kuondoka kajamaa. Kamegoma sasa mjini hapa. Kama vipi nivunjieni mkataba, mnilipe mafao yangu.
Unajua ndoto za wachezaji wengi wa Kitanzania huwa ni kucheza Simba na Yanga. Sasa mtu kidogo akishafika kwenye hiyo hatua, kumrudisha nyuma inakuwa ni kama, yaani kwake yeye inakuwa kama sio kitu kizuri, umeona? Kwa hiyo ndio maana unaweza kuona anatengeneza kila namna. Lakini Jimson Mwanuke ana kitu kikubwa. Kwa umri wake kucheza timu kama Simba ni mafanikio makubwa, na inaonyesha ni jinsi gani ambavyo ana kipaji kikubwa pia. Kwa hiyo naweza nikashauri kwa faida za pande zote mbili, kama kuna ulazima waendelee kumvumilia, aendelee kupata uzoefu, kwa sababu kwenye timu ya Simba kuna wachezaji wengi wakubwa na ambao wana uzoefu wa aina tofauti tofauti, si ndio? Najua kinachomfanya Jimson Mwanuke asipate nafasi pale Simba sio kipaji, lakini ni uzoefu. Anacheza nafasi ambazo zina wachezaji wengi ambao ni wazuri na ni wazoefu pia. Kwa hiyo waendelee kumpa muda, asalie pale, ajifunze vitu vingi kutoka kwa kina Shomari Kapombe. Baada ya muda sasa, nyakati zao zitakapopita, najua ni mtu ambaye ni hazina nzuri kwa timu ya Simba na taifa kwa ujumla.
Sawa. Kwingineko, klabu ya Kitayosi Sports Club ama Tabora United imesaini mkataba na wachezaji wanne ambao watatumikia kikosi hicho kwa muda tofauti. Wachezaji hao ni Daudi Rashid ambaye aliwahi kucheza Geita Gold, Muhammad Amur wa Coastal Union na Ndanda na Mwadui pia. Wengine ni mshambuliaji Omar Mponda, mchezaji wa zamani wa Ndanda FC, Kagera Sugar na Ihefu, pamoja na Innocent Joseph aliyewahi kukipiga Stand United, Gwambina na Namungo FC. Hii ni kuimarisha safu yao ya Ushambuliaji pamoja na safu yao ya kiungo. Hawa si wengine ni Nyuki wa Tabora, Tabora United au Kitayosi FC, ambao game inayofuata watakuwa na Singida pale Liti baada ya kupoteza mchezo wa kwanza kwa jumla ya magoli 4, huku wakiingia sintofahamu baada ya kuingiza wachezaji takribani 8 tu. Asante sana kwa kuendelea kutufuatilia Maswa Digital TV. Ni kusihi tu kwamba usahau kusubscribe, like na kucomment ili kusudi wa kwanza kupata taarifa zetu. Naitwa Po Yohana Samudi.